Mageuzi makubwa na maendeleo tunayaona. Hussein Mwinyi, rais wetu, kipenzi chetu. Zanzibar tunajivunia wewe. Miaka mitatu ya uongozi wako tunashuhudia mengi mazuri, miradi ya maji safi na salama Unguja na Pemba tunafurahia. Ujenzi wa skuli za ghorofa msingi na sekondari, elimu sasa mambo shwari. Ujenzi wa masoko ya kisasa na vituo vya kisasa vya mabasi Pemba na Unguja. Wananchi wamewezeshwa mikopo kupitia wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi Unguja na Pemba. Hussein Mwinyi,
Kiongozi wetu mahiri,
rais wetu,
tunajivunia wewe.
Dr. Hussein Mwinyi,
Kiongozi wetu mahiri,
rais wetu,
tunajivunia wewe.
Uchumi wa buluu miaka mitatu Zanzibar yetu
Awamu ya nane ya Hussein Mwinyi, tunasonga mbele.
Uchumi wa buluu miaka mitatu Zanzibar yetu
Awamu ya nane ya Hussein Mwinyi, tunasonga mbele.
Yajayo yanafurahisha, yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Na Dr. Mwinyi ana mapenzi na nchi yake na watu wake, mzalendo mwenye hekima na huruma. Miradi ya uchumi wa buluu inafanyika kwa kasi kubwa, na ujenzi wa hospitali za wilaya Pemba na Unguja, ujenzi wa hospitali kubwa ya Lumumba, huduma za afya zinaboreshwa, sekta ya utalii na uwekezaji zinakuwa kwa kasi kubwa, ukarabati wa viwanja vya michezo Amani Unguja na Gombani Pemba kuwa viwanja vya kisasa vya kimataifa, ujenzi wa barabara mpya, viwanja vya ndege vinaimarishwa, Zanzibar inapendeza. Dr. Mwinyi ameboresha mifumo ya kidijitali serikalini, ni kinara wa mapambano ya madawa ya kulevya, pia anapambana na ufisadi, rushwa, ubadhilifu wa mali za umma. Hussein Mwinyi,
Kiongozi wetu mahiri,
kiongozi wetu, rais wetu,
tunajivunia wewe.
Dr. Hussein Mwinyi,
Kiongozi wetu mahiri,
rais wetu,
tunajivunia wewe.
Uchumi wa buluu, miaka mitatu Zanzibar
Awamu ya nane ya Hussein Mwinyi,